So kwa ubaya nimekupigia tu nijue uhali gani. So kwa ubaya samahani kaupona wako mwandani, sio ila mi nilipo kiukweli sio kwema, najitahidi nikupigie. Yo yo bwana, mimi naitwa ZEBOY all the way from ZB Music Worldwide. Bwana, unaangalia 10 Empire TV, the power of the society. Hala.
Hello, mambo vipi? Naitwa Angel Miss, karibu hapa 10 Empire TV. Leo nipo mtaa Njapanda Kagera. Kuna msanii ambaye nimekuja kumuona. Msanii huyo ni chipukizi wa mwanamuziki. Tunaona nyimbo yake inafanya vizuri sana ya Vimba. Na pia kabla sijaendelea kumjua huyo msanii ni nani na hiyo nyimbo ya Vimba kaimba na nani, au muonekano wangu wa leo wa siku ya leo ni kanivalisha Bi Mauzo hapa Njapanda Kagera. Kama unavyoniona nimeshine Kinyamwezi. Habari?
Shwari shwari.
Mzima?
Ya, kama kawaida.
Kwa majina?
Mimi naitwa ZEBOY, ZEBOY.
Okay, ZEBOY. ZEBOY bwana, kati ya nyimbo zako imetrend sana hiyo Vimba. Ni nyimbo ambayo imetrend sana mtandaoni naona, na pia ni nyimbo ambayo kama umemshirikisha Gigy Money.
Ya, so kama nimemshirikisha Gigi ya.
Okay. Nimesema kama ni kutokana na kwamba kuna tetesi kwamba hii nyimbo baada ya kutoa na Gigi kuna maelewano ambayo hayaeleweki, yani sitofahamu wewe na Gigi, ni ya kweli?
Ya, lakini alishaishaga hayo.
Ilikuwa ni sababu gani ya kuwa kutokuwa na elewano kwa kupitia hii nyimbo?
Nadhani mi huwa ni namwandikiaga Gigi. Kwa hiyo ni Gigi kwanza ni mwanangu, yani ni mshikaji wangu ambaye tunafanya wote kazi, umeona kazi ya sanaa. So huwa namwandikia kazi. Kwa hiyo miongoni mwa kazi ambayo nilikuwa nimeiandika ni hii Vimba. Nilikuwa nimeshaiandika fresh nikaiandaa. Lakini ni wimbo ambao nilikuwa nataka, yani niliandika kwa sababu yangu mimi mwenyewe kwamba niutoe na kila kitu ya. Kwa hiyo lakini pia nikaangalia hapa kufanya naye nani, nikaona ngoja nimweke mwanangu hapa Gigy Money. Kwa hiyo nikaja nikafanya naye fresh, lakini kadri nyimbo ilivyokuwa inazidi kufanywa mixing nini na kila kitu, Gigi kama alionyesha uhitaji wa hii nyimbo, yani alikuwa anataka iwe kama ya kwake. Kwa hiyo hatukuweza kuafikiana hivyo sana, na mimi nyimbo nilikuwa nishai plan kila kitu kuipangia kwa yangu. Kwa hiyo kwenye swala la kurelease kazi pia tukawa tunapishana. Naambia tunataka kurelease leo, subiri tutarelease, subiri fanya hivi, fanya kaka, kuna mazungushano kwa sababu kwenye swala la kurelease kazi natakiwa wote mwe mna connection nzuri, yani maana yake mimi nikiwa na post, nikiwa natoa, na pia msanii mwenzangu ambaye nimefanya naye pia awe anatoa. Umeona, awe ana post tu ni sawa. Kama unafuatilia vizuri mimi nilivyoitoa Vimba, Gigi hakuweza kuposti katika social media yake. Japo aliposti tu status, aliposti Insta story kidogo, lakini hakuweza kuipakia moja kwa moja katika account zake. Umeona? Kwa hiyo hivyo japo alisingizia alikuwa amesafiri, kuna kipindi alisafiri ile na alikuwa Marekani Nazari. Ananiambia nipo Marekani hivi na vile nikirudi nini, mambo yakawa mengi mengi sana, umeona? Mpaka mwisho wa siku tukawa tumezingua tu hivyo kwa sababu tu ya kazi. Kwa mimi pia nikaa nimekausha. Lakini alivyorudi akanichekigi tena tukaongea fresh, kwa sababu kuna kazi alikuwa anataka niweze kumwandikia nyingine. Kanicheki tuka hivyo ikaisha. Kwa hiyo nadhani hivyo tulishamalizaga hizo mambo.
Oh, kwa sasa hivi tutegemee kwamba Vimba inaweza katoka video wewe pamoja na Gigi.
Video tulishaiandaa, tulishaifanya, lakini Gigy Money hakutokea kwenye video yani. Siku ya video tushapanga kila kitu na nini. Fresh, kwa niko hapa fresh, nakuja na tukawasiliana, lakini hakuweza kufika siku ya location. Nikamlaumu sana hivi na vile, akaniambia sorry, nini, mambo yakawa mengi hivyo. Kwa hiyo sisi tushashoot, mimi vipande vyangu nishashoot kila kitu, bado tu seti zake za kuweza kufanya. Kwa hiyo tunaweza tukategemea pia, kwa sababu tunaongea vizuri fresh, tunaweza tukategemea video pia yote, lakini si wapi ahadi ya asilimia 100, labda 50 kwa 50. Inaweza ikatoka video ya Vimba au la ikatoka remix ya Vimba au la ikatoka project nyingine, yote sawa.
Okay. Kwa wewe kazi zako nimeona kama kuna kazi ya Vimba, kuna kazi zingine kama nyimbo kama tatu hivi. Na pia hizi kazi inavyoonekana kwamba wewe ndio unaandika. Na je, ushawahi kumwandikia msanii mwingine labda wa juu huko ambao wako famous, ambao tunawaona wa juu huko, ushawaandikia kazi ukiachana na huyo Gigi?
Of course naandikia, lakini sisemagi sana kwa masuala kwamba bana mimi nimeandika ile, nimeandika ile. Sipendelei kwa sababu sijatamani kutambulika kama mwandishi Natamani tu kutambulika kama ni msanii ambaye nafanya, lakini najua kuandika. So sitaki kuonekana sana yule jamani mwandishi anaandikia wasanii nyimbo, hapana. Kwa hiyo mimi nikiwa nafanya, nafanya for love tu na wala sitaki kuipromote sana hiyo kitu yani. Hivyo.
Okay. Watu wanatamani kujua ZEBOY ni mtu wa namna gani na mziki ameanzia wapi na mziki gani anaufanya. Je, unaweza ukatupa historia fupi ya kuhusiana na ZEBOY, ni mtu wa namna gani?
Yeah, mimi naitwa ZEBOY. Nadhani mziki wangu ni mziki nimeanza 2010 na 10. Yeah, mziki mimi nimeanza 2010 rasmi. Nyimbo yangu kwanza nimeanza kurekodi 2012. Kwanza kuingia studio kurekodi. Yaani kwanza kufanya mziki serious 2012, yeah. Kwa hiyo nadhani nilitokea huko, nilikuwa Mkubwa na Wanawe kule. Nimepita Mkubwa na Wanawe, nimepita THT, nimepita sehemu tofauti tofauti. Hivyo ni sehemu ambazo nimepita pita mpaka kuweza kufika hapa. Si unajua kwenye utafutaji? Yeah.
Okay, umesema umepitia kwa Kubwa na Wanawe, ukapitia na THT. Mkubwa na Wanawe ulipata connection vipi ya kuingia huko yani?
Of course mimi ni mtoto wa Temeke. Yaani mimi nimekulia sana Temeke. Yeah, kutana na mimi swala la kuja kuwepo Magomeni, sijui huko sehemu zingine ni sehemu ambazo tu ni za utafutaji, lakini nimekulia sana Temeke. Kwa hiyo Temeke na sehemu ambayo Mkubwa na Wanawe inapatikana Temeke Mikoroshini, sio mbali sana, japo ni mbali kwa sababu mimi nilikuwa nakaa Mbagala, Mbagala Zakhem. Yeah, kwa hiyo kutoka pale kwenda kule ni mbali, lakini sio sana. Yeah, kwa hiyo pia hata cycle ambayo nilikuwa ninayo, nilikuwa niko na kuna rafiki zangu sasa hivi ni wanajulikana, wanaitwa Mabantu. Mmoja anaitwa Mu, mwingine anaitwa Twa. Ni watu ambao tulikuwa tunatoka kule sometimes tunaenda moja kwa moja mpaka Mabantu, tunaenda moja kwa moja mpaka Mkubwa na Wanawe. Kwa sababu wote wale walikuwa wanakaa Mtongani pale kwa Azizi Ali kipindi kile, alafu mimi nakaa kule. Lakini pia Mbosso alikuwa anakaa Kipati. Kwa hiyo tulikuwa ni cycle moja ambayo tunaweza tukapitiana tukaenda moja kwa moja wapi? Mkubwa na Wanawe, kwa sababu tulikutana wote tunafanya hii game ya.
Mwaka gani huo?
Hiyo ilikuwa 2013 nadhani, 13.
Okay. Kwa hiyo safari ya mziki ulianzia Mkubwa na Wanawe ukaja THT. Mwaka hiyo 2013 au?
No, 13 tulikuwa Mkubwa na Wanawe. 14 tulikuwa tuko pale kwa sababu Mkubwa na Wanawe ni kituo ambacho kinalia wasanii vina vitu tofauti tofauti. Yeah, kwa hiyo tulikuwa tuko pale, lakini sasa kipindi kile pia nilikuwa bado pia namalizia masuala ya shule. Kwa hiyo nikawa sihudhurii asilimia 100 zote sana mazoezi pale kwa hiyo nikitoka kule naweza nikaenda huku, nikaenda huku, tukaenda tofauti tofauti. 2016 ndo tukaweza pia kusogea hadi 2016 tukaweza kusogea pia THT. Lakini THT pia hatukuweza kubase moja kwa moja kwamba tumekaa hapo THT, no, lakini pia kwa sababu na hapo ninapokuambia tulikuwa tumeweza kusogea, sio kama nimeweza kusogea, tumeweza kusogea kwa sababu nilikuwa nipo na wenzangu ambao tunaweza tu bwana, sasa hivi tuende wapi? Sasa hivi tuende hivi, twende tukajaribu pale. Kwa hiyo tukaenda kujaribu bahati yetu THT pale. Tukakutana na dada mmoja pale alikuwepo pale. Tukamuomba, bwana sisi tunaimba bwana, si wasanii hivi na vile. Akasema mnaimba, hebu tuimbieni. Tukutaka kama dada wanne watano hivi. Tuimbieni tuwasikie. Akaanza mmoja mmoja, akaja kamua kaimba fresh nini, akaja wa pili, nikaja. Kwa hivyo na lakini pia tulikuta msururu wa watu kwa sababu THT kipindi kile watu walikuwa wanataka kwenda wengi. Lakini tulifanikiwa kupita pale. Tukapita sisi, wengine ambao hawakuweza kupita sisi tukafanikiwa kupita, kwa hiyo tukawa tunafanya pia mazoezi THT. Lakini pia tunajiiba muda mwingine tunakuwa Mkubwa na Wanawe kule, mradi tukaongeza knowledge. Yeah.
Okay. Vizuri. Katika hao wanao ambao uliopita nao huko Kubwa na Wanawe sijui na huko THT, nadhani nao wamekupita kwenye level ya mziki.
Wewe unajua?
Lazima uniambie na kina nani hao wamekupita kwenye level ya mziki. Nadhani itakuwa ni hivyo.
Kuna baadhi yao bado, kuna baadhi yao nimewapita, kuna baadhi yao wameweza kunipita, hivyo. Walioweza kunipita ni kama nilikutajia Mabantu. Watu ambao sasa hivi wapo kwenye level nzuri kidogo, wameshaweza kukabidhiwa sikio na wananchi. Lakini pia Marioo moja wapo pia watu ambao washaweza kupewa sikio na wananchi, washaweza kufika huko. Ni watu ambao wote tulikuwa pia tuna rotate wote mpaka kuona hivyo yao.
Hapo hapo kwenye Marioo, mara nyingi sana naona YouTube channel yako hata TikTok challenge unazifanya sana nyimbo zake kuliko nyimbo za wengine. Uko na ukaribu sana na huyo mshikaji?
Marioo of course ni mwanangu. Ni mwanangu, tumetoka mbali kama nilivyokuambia. Tulikuwa tangu huko enda wapi na hivi, ni mwanangu ambaye kwanza Marioo ni mwanangu ambaye tulikuwa tunaandikiaga watu nyimbo zangu, tupo Studio 4.12. Studio 4.12 ni studio ya Brother Dully ilikuwa iko Tabata pale.
Kwa hiyo pale sisi tumekulia pale pia, tulikuwa tunaandikia andikia watu nyimbo, kuna nyimbo za kina Nandy tulikuwa tunaandikiaga kule, hazikuwahi kutoka, zingine zilitoka. Kwa hiyo tulikuwa tupo kule tunaandikia andikia. Kwa hiyo ni mwanangu ambaye na yeye tulikuwa kwenye cycle hiyo yote. Ndio maana unaona sometimes mimi nikitoa kazi anaweza akaposti. Na mimi pia akitoa kazi naweza nikasupport kufanya challenge, kufanya nini, kwa sababu bado tunasapotiana sana.
Okay, kwenye changamoto ambazo labda ulizokutana nazo kwenye hii hatua ulizokuwa unazipiga THT, Kubwa na Wanawe mpaka kwa Dully Sykes, ni changamoto gani ambazo zilikuwa zinakukabili labda zikakurudisha nyuma sana au kukusogeza pia kwa namna fulani?
Changamoto ni nyingi. Unajua ukiwa kama msanii ambaye unajitafuta upo chini, changamoto zinatokea nyingi. Kama kipindi kile mimi nilikuwa nakaa Temeke, Mbagala, Marioo wanakaa Salasala, Mabantu wanakaa Mtoni kwa Azizi yale. Kwa hiyo muunganiko huo mpaka tukutane, una mwingine, "Wa vipi, upo wapi?" Nipo, "Ah, mimi mwanangu leo sina nauli, nafanyaje?" Tunataka twende huku, una nauli sana, hebu jaribu hapo, umeona? Kwa hiyo inabidi uhangaike force pate na kwa hiyo kufika labda sehemu ambayo unataka kwenda kama THT, maana inabidi ule force pate nauli. Muda mwingine anaweza kaa, sikia sasa mimi na 800 hapa, wewe unafanyaje? Mimi nitakuongezea hii, tunaongezeana hivyo hivyo. Kwa hiyo changamoto ilikuwa nzile, muda mwingine mnaweza mkaenda mpaka THT, mkakaa mpaka kafika jioni, kafika wapi hamjala bado. Kwa hiyo mkatoka hivyo hamuelewi. Sasa tunafanyaje hapa tujala hivi na vile. Hivyo tunaenda huko, yani ndivyo changamoto ni hizo, kwa sababu hatuna kitu, ndio tulikuwa tunajitafuta. Kwa hiyo changamoto ni hizo.
Okay, kwa sasa hivi hao ndo baadhi ulionitajia wasanii wenzio wako juu sana. Wewe kama wewe msanii ambaye ndo bado ni chipukizi, inakuathiri namna gani yani?
Haini athiri chochote kwa sababu hata mimi pia naangalia ukuaji wangu tangu nilikotoka mpaka hapa. Naona kabisa kama kuna hatua ambazo napiga. Unajua kila